Bwana H Baba, mimi nataka nifahamu kwa upande wako kwenye mziki wako, kipindi kile ambacho H Baba anapambana anatoa miziki nini na game yani ameivulia shati, unajua hivi unakumbuka nini sana sana ambavyo vilishai kukukumba huko nyuma kipindi unapambana kwenye game wako wa mziki na vilikutia hasira sana na ukaona dai bwana mziki mbona kama uko hivi, kama ndo hivi kweli tutafika kweli huko tunapotakiwa kuenda
Ni mengi sana lakini mengi siwezi nikazungumza, lakini kikubwa tu ni kwamba H Baba hakuwahi kuingia top 10.
kwenye toka umeanza mziki?
Kuanzia Mpenzi Bubu mpaka nini, sikuwahi kuingia top 10 kwa media kubwa zilizopo Dar es Salaam.
Acha bwana.
Niliingia top 10 kwa media za nyumbani Mwanza, lakini media zote unazozijua wewe kubwa hapa sikuwahi kuingia top 10.
Ngoma zote zile.
Penzi Bubu ile alijawahi kupita sehemu wewe?
Haikuingia. Mpenzi Bubu iliwekewa X kwanza, niliambiwa ni wimbo ambao si mzuri, hauna viwango.
Acha bwana.
Kabisa.
Nani ndo alisema hivyo?
Na aliyenipigia mimi X Bubu haina viwango ndio aliyempigia X Diamond kwamba nenda kamwambie haina viwango pia, ilipigwa X.
Acha bwana.
Yep.
Ambao kimsingi nenda kumwambia ndo ngoma ambayo ilimtoa Diamond, eh?
Na Mpenzi Bubu ndo ngoma ambayo lilibasti la H Baba unajua.
Ndio hit ya H Baba.
Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunapitia, ndio maana mtu akikuona unakuwa mpambanaji, mwingine anakuchukia pasipokuwa na sababu, hajui. Ndio maana ulimueleza ukweli, sijawahi kuingia top 10 ya ngoma yangu ya Mpenzi Bubu, ngoma sijui ipi kwa hapa. Kwa Mwanza ni nyumbani, nilikuwa nasapotiwa kwa 100%.
Bwana. So ilikuwaje sasa mpaka wewe pia alipiga X huyo? Baadaye ilikuja kuwaje yani? Baada ya ngoma kubasti sasa naye akawa mbona ngoma limeondoka afu aliikataa.
Sasa baadaye bosi wake ndiye anamwambia bila H Baba show haiwezi kufanyika. Kwa mpigieni H Baba awepo.
Acha.
Yep.
Kwani Sanya? Kwani ni nani huyo?
Jamaa mmoja tu yupo tu.
Bado yupo.
Lakini Mungu kashamuonyesha maisha si hasira, maisha si wewe, maisha ni Mungu pekee ndiye anajua nani kampangia bahati yake na siku yake. Kwa hiyo naye kapangiwa sasa mateso, kuteseka, ili aweze kujifunza kwamba unapokuwa na nafasi itumie vyema kabisa kusapoti wale ambao wanaokuja. Umjui nani kesho yako wewe. Yupo mtu amuone H Baba sasa hivi, huyu chenga nini na nini, hujui 2030 ndo rais wako wa nchi. Utahama nchi.
Uwezi.
2035 unamuona H Baba ndo president, utahama nchi.
Uwezi kwa.
Kwa hiyo usimdharau mtu kwenye maisha haya. Ndio maana mimi naambiaga tu kila siku, usimdharau mtu au usimchukulie poa mtu, na heshimu sana maneno ya mtu anayotoa mdomoni mwake kuzungumza. Heshimu sana, usidharau. Mpaka mtu anazungumza usidharau, hata awe kalewa, awe mzima, aweje, heshimu maneno anayozungumza. Usiende tu ukisikia mtu kazungumza basi unaenda chini pale ni kutukana tu, unahisi unajua kutukana sana. Saa zingine unemtukana kumbe ni baba yako pia.
Sure.
Na hujui. Wengi anawakuta, unajua siri anayo mama. Unajua hilo ndugu yangu?
Yeah man.
Kuna dogo moja alikuwa anamtukana mtu kwenye page ya Instagram, katukana sana. Lakini kwa siku karudi nyumbani amemkuta mwamba kakaa sebuleni, afu mama anamwambia sikukwambiaga tu ndio baba yako sasa.
Du.
Yeah, dogo alilia sana.
Eh bana.
Dogo kuanzia hapo hatukani tena watu kupitia mtandao wa Instagram. Kwa sababu sasa mwenye siri yako wewe ni mama, sio baba.
Kwa wale mtukana mshua. Kweli.
Mtoto siri yake ni mama, sio baba. Kwa hiyo unapambana na mtu, unamchukia mtu, labda babako mdogo, unamchukia kumbe anko wako, unamchukia kumbe babako mzazi.
Yeah.
Kwa hiyo bana, tujifunze kuheshimu watu na tuheshimianeni, ndio jambo kubwa.
Hatari.
Hicho ndio kubwa kwa wale walionifanyia mimi, waliomfanyia Diamond, leo wanaona aibu. Ndio maana wengi sasa, H Baba ameendaje Wasafi? Sio nimeendaje Wasafi. Way back mimi nilikuwa na Diamond. Nienda kamwambie mimi niko na Diamond. Lakini kwa sababu wewe ni shabiki wa juzi, uelewi chochote, unafuata kile ulichokalilishwa wewe. Wakati tunateseka, wewe ulikuwa wapi? Wakati mimi nahangaika na Diamond, nani alikuwepo? Wakati tunamtafuta Papa Misifa ili aweze kusimamia ngoma, nenda kamwambie, nani alikuwepo? Wakati tunamtafuta Mark Dennis, nani alikuwepo? Wakati anakuja kushinda kwangu mimi nakaa naye, nani alikuwepo?
Kwa kuna vitu vingine watu msiwe mnaingilia kitu ambacho hamkijui. Usikute chakula kimepikwa tayari kishaiva, uoka nao ukala. Walokitafuta hicho chakula unawajua? Ndio mimi mtu akizungumza, hey, Chibaba, Chibaba, mimi namwangalia tu. Ukikutana Simba, Simba anakuambia wewe nyie mwacheni Chibaba wewe. Mwacheni. Mimi ndio najuana naye. Hata juzi kuna msukule wetu hapa wa Usafini na amezungumza kwenye interview, kazungumza vitu, hey, Chibaba sio mtu, ana shukrani, anahangaika, ana tanga tanga. Hebu nikuulize, Motown sana. Mimi na Baba Levo, ni nani anaongoza kukutana na Harmonize?
Baba Levo.
Yeye ndiye anaongoza, anakutana kwa mambo yao huko kasino wapi wapi, yani ni mara nyingi.
Kasino.
Hivi wewe nikuulize kitu. Unapokaa kwa mfano, mimi niko na Diamond. Napokaa mimi na Harmonize, tutazungumza nini zaidi ya kumsema Diamond? Kwa yule kuna vitu vingi anamsema sana Diamond kwa yule mwamba. Sasa yeye juzi anaona mimi naingia zangu studio, ni muda wangu wa kuingia studio na record, yani mtu ananirekodi bila ridhaa yangu mimi ili aone mimi nitafanya nini yani. Yani naweza nikakurupuka pale nikamrukia afu mimi ikaniletea shida. Kesho yake kwenye interview anazungumza tena kaita media press nini, hawa Chibaba mtu akutanga tanga sana moja. Yani kabla anataka kunichonganisha mimi na Diamond. Mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Mimi nimerekodiwa mara moja na sikuwa naye. Wewe umeonekana naye mara ngapi mpaka kesi polisi? Haya, mkikaaga kule kwa makasino mnamzungumzia gani Diamond? Kama sio wewe ndio unayetoa siri za kambi. Kwa kuna muda mwingine yeye akishakunywa anatoa siri za kambi. Si mengine tunakaa kimya. Jiheshimu wewe, usitake kumzungumzia mtu kwenye maisha. Mimi sijaonekana naye tukazungumza press ndani, H Baba moja mbili tatu, lakini mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Wewe unayeshinda naye Harmonize ndio mnazungumza mambo yenu mengi kuhusu Diamond, lakini mimi sasa hivi sipo kwenye tatizo na mtu yote. Na aliyeniambia niachane hivyo vitu ni Diamond mwenyewe. H Baba, wewe ni msanii mkubwa. Sasa hivi tengeneza peace kwa yoyote anayekuchukia. Afu fanya mziki wako, mimi nipo na wewe. Kile kikao nilichokaa na Diamond tena kuna wengine wakaumia tena.
Acha bwana.
Kwa nini H Baba kakaa kikao na Diamond afu kikao kikubwa? Diamond mtu wa watu. Diamond anatupenda sisi kaka zake, hapendi kutuona tunatanga tanga. Kuna makaka mengi tu hawajielewi, ndio hayo. Kuna mavitu wanatumia ndio wanamsingizia Diamond. Ah, mimi uko nishahama. Ukiwa umenyooka kwa Diamond kila kitu kinanyoka. Alafu sio mfatefate sana. Unajua kuna watu hawajui, eti wanahisi ukiwa usafini basi we kila saa unaenda kumsumbua sumbua Diamond. Usimsumbue Diamond. Ana shughuli zake za kufanya, ana mambo yake ya kufanya. Akikuhitaji atakupigia simu. Sio kila saa tagi ubavuni, hayo hayapo, ishapitwa na wakati. Kwa na wasi ndugu zangu wale mlihisi H Baba katoka usafini, mimi sitoki usafini na kuna mtu akunitoa usafini na hayupo.
So
Diamond mwenyewe akisema bana H Baba, bana, bana, endelea na mambo yako, mimi nitatoka. Sio mtu.
okay.
Yes.
So kwa mantikio H Baba, kama nimekuelewa vizuri, tayari umeshamaliza tofauti zako na Harmonize.
Mimi sina tatizo na Harmonize kwa sababu Diamond aliniambia tengeneza peace. Kwa sababu mtu ushamwambia mwaka mzima hajakulipa, utaendelea kuongea mpaka lini? Akanambia achana naye. Ukiwa na shida nione mimi. Kwa hiyo nikiwa na shida sasa hivi kuhusiana na kile ninachokidai, naenda kupunguza deni kwa Diamond.
Okay.
Basi. Na ndio maana juzi amenirekodi nikasema jamani, mna watu wengi walizungumza H Baba kaondoka amerudi. Nimerudi wapi? Mmeniona wapi? Watu wategemea wakati ananirekodi pale nimrukie labda nimpige kichwa au nifanyeje, afu wasemeje H Baba mkorofi. Mimi sasa hivi nishaambiwa nitengeneze peace. Mimi na peace na kila mtu. Mpaka maadui zangu mnaonichukia jamani, mimi nimeamua kutengeneza peace kwa kauli ya Diamond Platnumz Simba. Ameniambia tengeneza peace na ujiandae kuachia goma lako jipya, watu wamjue H Baba ni nani. Kwa hiyo ndio maana nikasema Baba Levo alikosea kwenda kuzungumza pasipo kunipigia mimi simu, kama anaenda kuwaambia mashabiki H Baba hana shukurani, yani kama Diamond kamsaidia afu katoka tena amerudi kule.
Sawa sawa.
We ni mtu mzima, unayofanya wewe ni mengi. Mbona tunakaa kimya? Ukimsengenya Diamond, mbona mimi nakaaga kimya? Nani nishaona mimi napeleka si umbea kwa Diamond? Kwani mimi siyasikia anaendelea huko? Kwani sijui watu wanamsemaje Diamond? Na wengi anacheka nao.
Here we go. Fresh Weekend.